Online TV.
Maamuzi ya Rais Daktari John Pombe Magufuli kuwatumbua mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo, mkuu wa wilaya ya Arusha aitwaye Gabriel Daqarro pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha aitwaye Dr. Maulidi Madeni yameendelea kuzua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hasa pale ambapo watu wameanza kufukua makaburi kwa kuonyesha clips ama video fupi zilizokuwa zinaonyesha namna ambavyo viongozi hao walikuwa wakicharuana katika mikutano mbalimbali waliokuwa wanahudhuria kwa namna moja ama nyingine. Na sehemu kubwa inaonyesha kwamba viongozi hao kabla ya kutumbuliwa walikuwa na fukuto kubwa la mgogoro ndani yao, swala ambalo taarifa za ndani zinaeleza mpaka mawaziri kadhaa walishawahi kuwaonya kuacha hiyo tabia ya migogoro. Hali kadhalika katibu wa itikadi na uenezi CCM Humphrey Polepole naye aliwahi kuwaonya, lakini wanasema sikio la kufa halisikii dawa, na hicho ndicho kilichowakuta, ambapo tarehe 19 Juni usiku Rais Magufuli alitangaza kuwaondoa viongozi wote hao watatu katika nafasi zao hizo walizokuwa wanazitumikia. Taarifa zaidi zinaeleza kabla ya kutumbuliwa, licha ya Mrisho Gambo kutofautiana na mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wake, vile vile amewahi kutofautiana na mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema, ambapo mabishano makali kabisa yaliibuka kiasi cha kwamba hadi wengine wakapiga magoti kumwomba Lema atulie. Unaweza ukatizama ushahidi wa hiyo video. Narudi na nyingine.
Can you stop this politics? It's not politics. Look, you fight to recognize our presence.
Wewe tuendelee.
We give you land. I found you. Nimewatafuta mimi, unafanya siasa. No, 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 professor, no. No, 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 professor. This, no, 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 no. Doctor, we can't. I work hard and day and night.
Kwa hiyo naendelea kutoa historia ambayo bahati nzuri nani
No, no, no. No, we have to stop this politics. No, we have to stop this politics. No, no, we have to stop this politics. Nimetafuta ardhi, nimetafuta wawekezaji. Mkuu wa mkoa anashindwa kurecognize. Why? Why?
mtu hajamaliza kuongea, subiri azungumze.
Why? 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 No, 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 no. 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 Nimetafuta ardhi, nimetafuta wawekezaji. Unanifanyia siasa. Why? Why?
Nani?
Mkuu wa wilaya anasideline mimi kuongea, wanaharibu ratiba yake. No. No, I better die today. No, no. No, I don't, I understand. But I think politics is manipulating us. It's playing, doctor. I found you.
Subiri tuzungumze, hatujamaliza. Wewe kuwa kaa chini.
Nimewatafuta wapi? Nimewatafuta, nimetafuta ardhi. Ana manipulate.
Nataka kusema wewe subiri chini tuzungumze, hatujamaliza.
No, but let's listen.
Tatizo liko wapi?
Okay, okay, no, no, sister, no.
Haya.
This is bad.
Wewe kaa tuzungumze, wewe unataka kufanya siasa.
This is bad. This is bad.
No, Lema, this, no, please, in God's name.
This is bad, my dear. Okay, fine. No. Okay, stop, quiet. Okay, it's okay.
Let the regional commissioner speak.
Okay, okay.
This is a God place.
Let's stop the politics. Let's stop politics.
There's no politics.
Okay, fine. Let's stop politics.
Please.
Yeah.
For God's sake, let's just let
Okay. Okay, fine. Darling, come. Sit down. Okay, fine.
I pray.
Okay, Anna, please, can you sit? Okay, please sit.
Let the regional commissioner.
Anna, please, can you sit? Okay, fine. Okay, okay.
Basi sawa, nataka kusema ni kwamba huu mradi sio mradi wa kisiasa,
Yes.
na kama kuna mtu amejipanga kufanya siasa hapa anapoteza muda wake. Mimi hapa ndio mkuu wa mkoa, na bahati nzuri ni sehemu ya mkoa huu na ninafahamu vizuri jambo hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kwa sababu nafahamu ukweli na nitausema ukweli.
Ni wewe, ni wewe. Na mimi ni mbunge nimetafuta eneo. Oh no, man, this is bad.
Nataka kusema, ndio nilikuwa namwambia wewe Wilfred njoo hapa. Njoo Mawala advocate. Tusitaki kuchanganya watu. Hawa watu wa Mawala ndio watu wenye ardhi.
Wamempa nani?
Watu wa Mawala wakati Mawala, tusikilizane, leo tuheshimiane.
Wamempa nani? Nani amewatafuta?
Mimi nakuheshimu kama wewe unaheshimu.
Wewe sikiliza, tumia polisi man. Takufa.
Unasema naomba tuheshimiane, sio kama umenielewa.
Tumia polisi. Mzee, hii kazi nimeitafuta usiku na mchana.
Mwache mwache. Asante, asante. Nisikilize mimi mwache. Mwache.
Unafanya siasa. Wilfred, sema ukweli.
Subiri kwanza, wewe tulia.
Fanya siasa za ajabu ajabu hapa. Unashindwa kurecognize.
Wewe ndio. Mimi kama kiongozi mkuu katika ngazi hii ya mkoa, ni wajibu wangu kuhakikisha ninatoa picha pana ya jambo hili, na ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba hili jambo Linakwenda kwenye utaratibu unaokubalika na unaoeleweka.
Unaijua ipi?
Hii ardhi hakuna mtu asiyejua. Leo tumefanya kikao asubuhi, ulikuwepo Bwana Wilfred Omara advocate, walikuwepo pia na wadau wengine wa Maternity Africa.
Video ya pili ni hii inayomwonyesha Mrisho Gambo akitofautiana na mkuu wa wilaya aitwaye Gabriel Dakaro ambaye naye ametumbuliwa.
Lakini bado pia alipotembelea naibu waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Kandege. Mheshimiwa Kandege alikwenda pale, nadhani Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wakawa wanasema kwamba pale kuna tatizo la bati. Kwamba bati zilizonunuliwa pale zina changamoto kidogo. Na sisi tukadhani, nikamwambia rasi kama kuna hoja imejengwa na ofisi ya mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya ni mtu mkubwa, anapoonyesha mashaka kwenye eneo fulani.
Mheshimiwa Rais, usiharibu maneno.
Twende pole pole.
Hapana, no.
Twende pole pole.
Mheshimiwa Waziri aliagiza, please.
Aliagiza.
Nikuombe.
Haya.
Naona unataka kuleta mambo ambayo no.
Sawa. Basi Mheshimiwa Naibu Waziri, sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu tunayo ushahidi hapa documents. Mheshimiwa Waziri alipokwenda pale Mheshimiwa mkuu wa wilaya, zilitoka hizo allegations. Allegations ambazo mimi nadhani ofisi ya mkuu wa wilaya ni ofisi kubwa na mtu kama.
Aidha, kingine kilichofichuka ni majibizano haya makali kati ya aliyekuwa mkurugenzi wa Arusha Dr. Maulid Madeni, kadhalika mkuu huyo wa wilaya aitwaye Gabriel Dakaro na mkuu wa mkoa Mrisho Gambo, ambao wote kwa pamoja wametumbuliwa. Sasa ukifuatilia kwa makini mabishano hayo utagundua kwamba viongozi hao watatu ni wazi kwamba walikuwa na mgogoro ndani yao.
Yani through this nani hii ziara sasa tuondoe hiyo stop order, waendelee kujenga. Sasa hivi tutakuwa tunajenga magorofa, tutajenga magorofa sasa hivi.
Hivyo common sense mkurugenzi inakubali kabisa hapa watu wanaabudu na makanisa na misikiti, tunafahamu namna ya ibada hapa, watoto wanasoma. Yani does it make sense? Yani wewe kama mkurugenzi
Haiwezi kuwa, hai make sense kwa sababu Unga Limited kuko namna gani?
Tunazungumzia si hapa na nini?
Sio hapa tu, tunaenda na Unga Limited pia, kwa sababu Unga Limited tuna tatizo kama hili hili. Tena Unga Limited hili eneo pale ni eka moja tu, ndivyo au sivyo?
Ndio.
Ni dogo zaidi.
Ukilinganisha Unga Limited na hapa, hapa ni pakubwa.
Hapa ni pakubwa sana.
Ndio.
Kwa hivyo hapa tuna advantage kubwa kuliko Unga Limited.
Kwa kuzingatia maelekezo ya sera ya elimu nchini au ukubwa wa kutumia macho yetu.
Ndio
kwa sababu ujenzi, unajua nyinyi wataalamu mnatakiwa mumsaidie mkurugenzi. Yaani usemaji wake lazima uendane na matakwa na vigezo vya wataalamu. Sio tu kwa sababu wewe ni kiongozi wa katika taasisi basi ukisema umesema. Lazima usemaji wake nyinyi mmo mle ili mumsaidie maneno atakayosemwa yasemwe kwa mujibu wa utaalamu. Kama sheria na sera ya elimu inasema shule ya msingi iwe na kiasi fulani, sekondari iwe na kiasi fulani, ni wajibu wenu kama wataalamu kushauri accordingly.
Bado tuko pale pale tukizungumza shule, kama ni kuifunga shule hii haikidhi vigezo, basi Unga Limited ilitakiwa tuifunge. Lakini kwa sababu eneo ndio Arusha hakuna maeneo na ndio maana tunaenda gorofa sasa hivi, hatujengi horizontal, tunaenda vertical.
Hoja ya kuifunga
Ndivyo tulivyoamua jiji. CMT mpo au hampo? Mazengo yuko wapi? Upo, hatujazungumza hiko kitu. Huyu ndio afisa elimu sekondari, hatujazungumza hivyo.
Wewe umezungumza kwamba sera ya elimu ya maeneo isizingatiwe, ndio umezungumza kwenye CMT. Sema ndio umezungumza hivyo. Pole, najua unapata wakati mgumu wa kuunganisha taaluma na masuala mengine.
Kwa hivyo sasa,
lakini sasa mimi nadhani DC inakuachia ili swala.
Mkuu, sawa, nataka tu malize.
Na
ngoja tukakae tena kwa sababu kipindi kile mimi nakumbuka kulikuwa kuna mazungumzo yanaendelea. Sasa baadaye ikaonekana kwamba eneo lile la kupata kwingine kwa pamoja ni ngumu. Kwa hiyo sasa ngoja tukaone tena, kwa sababu namna ya kuwafidia, of course sheria zipo na taratibu zipo, na kupata eneo la pamoja la hivi tena si rahisi, labda tuende kule nyuma ya milima. Kwa hiyo inahitaji yani win-win situation. Kuachia eneo hapa la Muriet. Muriet sasa kuna bypass hapa, na bypass hii imeongeza thamani ya ardhi kuliko kawaida. Unaweza kuona ile eneo ni mbali, lakini inaweza kuwa na thamani kuliko hata pale Ngosengiu hapa. Kwa mkuu, tuachie tukaone, tukakae, Alafu tuone kama itashindikana basi wataendelea, kwa sababu mwisho wa siku
Nahitaji muda gani kwenda kukaa?
kwa sababu tuna ratiba ya hawa mapadri au maparoko, kwa hiyo tuachie, tutakupa tu feedback mkuu.
Sawa, ndani ya muda gani? Lazima tuwe na ultimatum ya jambo hili.
Mimi kwangu mimi hata wiki, lakini je, upande ule najua wapo.
Tulihitimishe.
Kwa hiyo ndio maana nashindwa kusema.
Basi mimi nawapa wiki 2.
Ya, kwa hiyo
Mkakae mkalifuatilie, hatua mtakayonifikia uniandikie kwa maandishi.
basi sawa.
Mimi nifunge huko sasa.
Haina shida.
Sawa.
Sawa.
Na msemaji wa mkoa huu ni mkuu wa mkoa. Yaani halmashauri zote ziko chini ya mkuu wa mkoa. Mimi ndo msimamizi wa halmashauri hizi, miradi yote, nyinyi wengine ni wasaidizi wangu. Kwa hiyo hakuna anaweza kuwa na kauli zaidi ya mkuu wa mkoa katika mkoa wa Arusha. Kwa lazima watu wajifunze namna ya kuargue kwenye ziara zangu.
Baada ya viongozi hao kuondolewa mamlakani na Rais Daktari John Pombe Magufuli, miongoni mwa viongozi wa Chadema waliofurahia swala hilo ni pamoja na aliyekuwa meya wa manispaa ya Iringa aitwaye Alex Kimbe. Yeye bwana anasema karibu mtaani sasa, maana mkiwa madarakani mnakuwa kama miungu watu. Taifa hili ni letu wa Tanzania, sio la wana CCM tu. Karibu mtaani sasa, maana mkiwa madarakani mnakuwa kama miungu watu. Taifa hili ni letu wa Tanzania, sio la wana CCM tu. Alafu akaweka kipande cha video hiyo ikimuonyesha Mrisho Gambo akizungumza, video ambayo ushaitizama awali, kwa hiyo haina maana tena nikairudia. Lakini mwingine aliyefurahishwa na jambo hili bwana ni anaitwa Binamu Bananga. Yeye kabla ya kuvunjwa kwa baraza la madiwani alikuwa ni diwani wa kata ya Sombetini pale jijini Arusha, ambapo naye aliandika ujumbe wake mfupi kidogo kwenye Instagram yake na akaambatanisha na tangazo ama taarifa iliyokuwa inaonyesha kwamba Jumapili ya leo tarehe 21 Juni saa 2:30 asubuhi aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Arusha sasa huyo Mrisho Gambo angekuwa na ziara yake ya kukagua mradi mkubwa wa maji jijini Arusha kabla ya kutumbuliwa. Yani hii taarifa aliitoa tarehe 19, unaelewa kama mchana kama sio jioni, alafu usiku wake Rais Magufuli akamtumbua. Sasa Binamu Bananga ameweka hiyo taarifa alafu akaandika kwamba mimi nitashiriki ziara. Anaandika mimi Binamu, anasema Binamu Bananga, mimi nitashiriki ziara kama mstaafu na wewe ushiriki kama mtaifishwa. Ushanielewa? Madiwani wastaafu jiji la Arusha tunaamini tumejibiwa maombi. Ulipotia mkono tuliondolewa posho na ziara, ulijiona na wewe umezaliwaga Chato. Ulimdanganya Jakaya na sio John. Hila, visasi, fitna na ghilba havija kupeleka ulipotazamia. Njoo tujifunze utu, heshima na haki tukiwa hatuna ving'ora na saluti. Tule nyama kwa morombo ukiwa mwenyewe na pensi yako. Marehemu baba yangu aliniambia enzi za uhai wake kuwa uongozi ni kiherehere, ila usiamini wa kuwashusha wenzio ili upate wewe. Mzee Bananga ni Alhaji. Ubunge huu kwio. Tukutane kitaa CCM Arusha mjini. Mmemwelewa Mheshimiwa Rais au mpaka muongezewe sauti? Naomba nirudie hii aisee. Binamu Bananga nimekuambia kwamba ni diwani, tunaweza tukamuita ni mstaafu kwa sababu baraza la madiwani lishavunjwa, lakini katika uongozi wa udiwani 2015 2020 alikuwa ni diwani wa Sombetini pale. Yeye ameandika kwamba Arusha, Sombetini kwa Arusha pale. Anaandika, mimi nitashiriki ziara kama mstaafu na wewe ushiriki kama mtaifishwa, ushanielewa? Anamwambia Gambo sasa. Madiwani wastaafu jiji la Arusha, tunaamini tumejibiwa maombi. Ulipotia mkono tuliondolewa posho, ziara ulijiona na wewe umezaliwaga Chato. Ulimdanganya Jakaya na sio John. Hila, visasi, fitina na gilba havijakupeleka ulipotazamia. Njoo tujifunze utu, heshima na haki tukiwa hatuna ving'ora na saluti. Tule nyama kwa murombo. Ameandika Kiarusha kidogo lakini anamaanisha kwa mrombo Arusha pale, ukiwa mwenyewe na pensi yako. Marehemu baba yangu aliniambia enzi za uhai wake kuwa uongozi ni kierere, ila usiamini kuwashusha wenzio ili upande wewe. Mzee Bananga ni Alhaji. Ubunge huo kwio.
Tukutane kitaa CCM Arusha mjini, mmenielewa Mheshimiwa Rais? Anasema tukutane kitaa CCM Arusha mjini, mmemwelewa Mheshimiwa Rais au mpaka muongezewe sauti? Sasa kitu ambacho nataka nikuambie hapa, unachotaka kukifahamu, huyu binamu Bananga yeye ni diwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Alikuwa ni yake hiyo sawa, kwa sababu baraza la madiwani lishavunjwa. Kwa hiyo sasa hivi hatuna madiwani kimsingi. Kwa hiyo yeye alikuwa ni diwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na ndiye ambaye amemwambia hivyo Mrisho Gambo. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na story hii? Unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.